Tunaelekea kwenye Simba Day. Mengi yamezungumzwa, nafikiri sio mara pake tuokoe muda zaidi. Kwenye Bongo Movie, jukumu langu ni kuwakaribisha wasanii wa Bongo Movie na majina hapa wachache wataongea kwa niaba yetu. Karibu kwanza Mona Lisa. Jamani, huyu mnamjua. Naamini kuna waandishi wa habari wengine kabla wanamfahamu zamani sana kama kwa Ezekiel. Kwa heshima yake nataka uzungumze.
Asante sana. Habari za mchana. Haya, kama alivyonitambulisha Mtitu, mimi naitwa Yvonne Sherry, maarufu kama Mona Lisa. Ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba. Nimekuwa nikipenda Simba toka nimezaliwa. Yaani mamangu alivyonizaa tu Simba.
Yuko hapa, yuko hapa mama.
Na mamangu yuko hapa.
Asimame, asimame. Ah, yuko mama.
Mama yangu mwanzo alikuwa haelewi mambo ya football. Mamangu anapenda sana ngumi sana. Yaani anapenda watu wapigane, watoke damu. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa na heka heka zangu za Simba pale nyumbani, hata yeye mwenyewe sasa hivi anakutajia wachezaji wa Simba. Shangwe moja kwa Mama Natasha. One dream, one team. Tarehe 19 Jumapili ndio siku kubwa kuliko siku zote kwenye soka la Tanzania. Wadau wote, wapenda mpira wote, tunawakaribisha kwenye siku yetu kubwa. Wao wameanza na mambo yao, sisi sasa tunakuja tunamaliza. Sasa kama wewe ni shabiki wa Simba, nitakushangaa sana kama utakaa nyumbani. Kiukweli kabisa nitakushangaa sana. And especially wanawake. Zamani ukienda mpirani mwanamke unaonekana wa ajabu. Lakini sasa hivi trend inavyokwenda, yani we mwanamke ukikaa nyumbani ndo tunakuona wa ajabu. Na sisi wanawake ndo zamu zetu hizi sasa za kujimwaya mwaya, eh? Rais mwanamke, waziri wa mambo ya walinzi, ulinzi
Ulinzi.
mwanamke. Tukipewa jukumu tunalifanya vizuri. Sasa mimi naomba niwape jukumu wanawake, tukaujaze uwanja.
Asante sana Mona Lisa. Bambo. Karibu Bambo.
Asante sana. One dream, one team, hakuni shido. Mimi ni Simba toka niko tumboni. Wakati mwingine tunakosa tu nafasi, majukumu, pilika piliko, lakini Simba ina vitu. Sio mchezo mchezo, sio kupimio. Tunakuaga tu out. What is this my friend? Naamini kwamba sasa hivi tumekuja kujitokeza kabisa. Tuangalie kwanza, tuna bahati nzuri. Hatuna jezi migoloko. Jezi zetu original. Mtu ambaye anatamba kutoa nguo nzuri duniani yuko upande wa Simba, makofi kwake. Watu hawajui tu, wanazungumza makolonya makolonya, sio makolonya, ule ni utamu. Tuna vitu vingi vile mixo. Sio wengine ganda la ndizi tu na telezo. What is this my friend? Nawaambia tarehe 19 mmeona mikoani mabasi wa watu wanavyochangia mabasi 88 wanaingia pale. Mimi naenda kulala pale. Kwa sababu kama jana yake ni siku ya vilema, asubuhi mimi na mswaki wangu naamkia pale. Kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako, narudi kwangu. One dream.
Wanasema this is Simba. Sisi mimi nafurahi kuwa hapa. Kwa wasionitambua, natokea Jerusalem Films, majina yangu natambulika kama Jacob Steven. Sifa yangu kubwa ndiye mwanamume ambaye hana mchepuko kwa Tanzania kwa sasa. Simba ni sehemu yetu na tunafurahi sana sana uongozi ukishirikiana na Fred Vunjabei kutukutanisha, kututengenezea utandawazi wetu wa kuona namna gani tunaweza na sisi kusupport timu yetu. Hii ni mara ya kwanza waigizaji, wanamitindo, waandishi wa habari, watu wa radio kama dada yangu Gea na wengine kukusanyika pamoja na kuunda kitu kama hiki. Tuko na furaha kubwa sana ya kukutana pamoja kuhakikisha na sisi kwa namna ambavyo Mungu ametusaidia tunavuta watu, tunavuta mashabiki wetu, tunaongeza idadi ya watu ambao watakuwepo katika Simba Day. Tuna furaha Na tuko tayari kusikiliza uongozi namna ambavyo utatuagiza tufanye ili tuweze kuwa support.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Ehe. So shida zangu jamani, nimefurahi jezi imenikaa uongo. Mimi sina maneno mengi, tukutane Simba Day, alafu mkawaambie mlichokiona hapa. Okay? Yeah, this is Simba bwana.
Yeah, nguvu moja.
Nafasi ya upendeleo.
Kweli, hamna muda wa kujinadi.
Nafasi ya upendeleo
This is Simba. Kwa nini mnajinadi sana? Utopolo ndo wanajinadi.
ya one team, one team. Hii ndio maana halisi ya Simba, chama kubwa, Simba nguvu moja. Hii ndio maana halisi. Tuko wasanii wa Bongo Flava hapa wako wengi, wasanii wanaoigizaji wako wengi. Naomba nichukue nafasi hii kabla sijafunga kuzungumza, naomba nimuinue ndugu yangu Quick Rocka. Hebu njoo utie neno hapa, waambie, wape salamu, wape habari zao kuwa tunaelekea kwa Mkapa.
Habari za leo jamani. Mi naitwa Quick Rocka aka Kaka Fule, nafanya vitu vingi, muziki, maigizo na vitu kama hizo. So bwana, kuelekea tarehe 19 Simba Day, mi nasema Wanyamwezi wote tunapoa na uzi mmoja tu, au sio? Kutoka Vunja Bei wa Simba, nyingine zote sare zile tuachane nazo. Kwa hiyo tuibuke kwa Mkapa, kila mtu awe na uzi wake, tuishangilie timu yetu, tuchukue vikombe vyetu. Simba one dream. This is Simba baby.
Kabla sijaenda mbele, naomba nimuinue ndugu yangu, kijana wangu pia amepitia kwenye mikono yangu. Kuanzia hapa kutoka Mrisho na anayefuata wote ni vijana wangu hawa, wamepita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo najivunia ninavyoona wanazidi kufanikiwa, na hii ndio maana halisi ya kufungua milango, na hii ndio maana halisi ya kuwa DC msemaji wa Instagram. Ameni, kuja hapa, kuja hapa kijana wangu, kuja hapa, wape neno, wape watu salamu zao kuelekea taifa.
One team, one dream. Yeah, mimi naitwa Amini Mwenye Mkuu. Nchi pia ina history, si ndio eh? Kabla kuingia katika mziki nilikuwa nacheza mpira wa miguu na nilibatizwa jina la Michael Essien, kiungo mkabaji. Lakini kipindi hicho nilikuwa nacheza pamoja na ndugu yangu ambaye sasa hivi yuko Simba, naamini na mimi ningeendelea na mpira leo ningekuwepo Simba. Jonathan Mkude, nimecheza naye mpira katika ndondo tofauti. Kikubwa nichoweza kuzungumza, tarehe 19 Watanzania wote, hakuna kubaki nyumbani, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, wote tukutane kwa Mkapa. Tukutane wapi? Tukutane wapi? Tukiwa tumependeza na jezi zetu nzuri zilizotengenezwa vizuri na kijana mjanja Vunja Bei, tajiri mmoja hivi. Nyota na ing'ae Simba we nakuombea, nyota na ing'ae Simba we nakuombea, nyota na ing'ae Vunja Bei we nakuombea. Eh bwana, tukutane kwa Mkapa, au sio?
Wakati namuita Soggy Doggy Hunter, kabla sijamuita Soggy Doggy Hunter, naomba Whozu ajiandae, lakini naomba nitoe wasifu kidogo wa Soggy Doggy Hunter. Wakati nipo Kigoma Kazura mimba nasoma, sijui safari yangu ya kuja mjini nilikuwa namsikiliza na kibanda cha simu. Shout out sana leo na kusimamisha mimi hapa kutoka Kazura Mimba, unakuja kuzungumza. Maisha usitegemee mtu, maisha lolote linawezekana. Uongo kweli? Leo tuko wote Simba na saizi namuinua. Wakati nipo Kazura Mimba nilikuwa namsikia Soggy Doggy njoo hapa. Wape maneno ya busara hasa mashabiki wa Simba. Tunaenda kufanya nini tarehe 19 pale Jumapili kwa Mkapa? Nasimama hapa hapa ili watu wapate picha vizuri.
Asante sana. E bwana, mambo vipi? One team. E bwana, yani mimi nadiriki kusema labda mimi nalala Simba, nakula Simba, na kunywa Simba, navaa Simba, yani mimi ni Simba kabisa. Simba kabisa. Na jadi yangu watu wote ambao mnaenda mpirani huwa kama tuna maeneo yetu hivi. Lazima nikae. Alafu bahati mbaya siendi kukaa kwenye hela nyingi. Kule kwenye vigoma kule ndio sehemu zangu. Na siku zote mimi napenda kukera upande wa pili. Waliingia Champions League kwa nia ya kushangilia Mechi ilipokwisha wakajikuta wanalia. Timu wanayopenda imefungwa goli 1-0, hakupata hata penati. Si mnajua wao ni vyura? Ilibidi ni freestyle kidogo, au sio eh? Jumapili sio mbali sana. Mimi nitakuwepo.
Kwa muda huu naomba nimuinue ndugu yangu, na naomba nitumie nafasi hii, too much money wote juu, mpay attention. CEO Fred Vunjabei, naomba usiongee. Mimi ndio naingia, mimi ndio nimekuwa mtangazaji au MC wa kwanza kumkutanisha Inspector Harun na bilionea Vunjabei, Fred Vunjabei leo. Na Vunjabei mwenyewe amelipokea, amesema Mwijaku, wakati niko nasoma, wakati niko nafanya umachinga Kariakoo, nilikuwa namsikia Inspector Harun. Leo umenitengenezea heshima kubwa kunikutanisha naye babu. Babu, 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 babu. Na message niliyopokea kutoka kwa bosi Fred Vunjabei, amenambia baada ya Simba Day tarehe 19 kuna Simba After Party ambayo itakuwa chini yake pale Kidimbwi. Kikubwa alichokusimika, utakuwa miongoni mwa wasanii wanatakiwa kuperform. Makofi kwake. Lakini hajaishia hapo Fred. Baada ya mkutano huu anaomba one to one conversation na wewe. Nimekutengenezea mazingira mdogo wangu, nikumbuke kwenye ufalme. Hilo nakusisitizia. Mgumu yule kupatikana, mgumu. Nimetengeneza mazingira nikumbuke kwenye ufalme. Namba yangu unayo, inapokea muamala. Karibu.
Asante, asante sana. One dream, one dream. Simba piga kelele. Bwana, nikushukuru sana kwanza Mwijaku kunikutanisha na ndugu yetu Fred Vunjabei, young billionaire kama unavyosema. Oh, oh, oh. Inspector Harun Babu 555 triple dollar. Bwana, mimi ndo Simba kabisa, mpaka familia yote Simba kabisa. Kwanza ni fly sana kupata nafasi hii kuwepo hapa na kujumuika na wanasimba wenzangu. Kwa hiyo tunachowaahidi ni kwamba hii ni wiki ya, naweza kusema ni wiki ya vuguvugu la sherehe, yani ni wiki ya shamra shamra kuelekea tarehe 19 ya Simba Day, au sio? Kwa hiyo yani watu kutoka pande zote tuende kwenye sikukuu ya kimataifa, sikukuu ya wacheza mpira, sikukuu ya watu wanaojua soka. Raia wanagambeka wako wima juju, vivazi vya kututega wametinga madu, vya kimodo na vinjunga wameshaini branding new. Ni dau juu ya dau, noti naleta dharau, wanapandia cha juu, minofu ya kanga na bata, burudani matata mpaka Dar es Salaam Zoo. Ngwea na dakimata wapitie, wanachemba toka East Zoo. Wanafyonza, wanafyonza. Verse 69, Smirnoff vodka na michupa ya varu. Hapa kuna barbecue, wali rosti na stew. Kama mtu wa vikali njoo Simba ukate kiu. Oho, ho. Niendelee ama nisiendelee? Wewe ndiwe sali wangu wa moyo, kwa ziki na faraja mpenzi kazaro, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao. Nimekupia pia, nimekuzimikia kia mtoto wa geti. E bwana, tusimalize uondo, tukutane tarehe 19. Asante sana bosi wangu Vunja Bei, tuko pamoja sana. Mwijaku, ili shavu lonipa mzee matata. Asante.
Kwa hiyo mimi nimevunjia ungo wa Simba.
Simba umevunja ungo Simba.
Afu pia nani JB, wewe ulisema hauna nani wa nje. Sasa mimi ni nani yako? JB alikataa, naomba waambie vizuri waandishi wa habari. Mimi nani yako JB? Aka. Jamani, mambo vipi? Mambo vipi? Wanaume mpo hapa? Wanaosha vyombo leo. Jamani, mimi nawapenda sana. Mimi naitwa Mwasiti Mwaswiri, kipepeo mweusi, the black butterfly herself. Shabiki nambari uno katika wale wa mashabiki wa kike wa Bongo Flava wa Simba, basi Mwasiti yuko pale kileleni kabisa pale, yuko namba 1. Mimi sina maneno mengi, ningependa tu kuambia jamani, vijana wenzangu ambao tuna nguvu ya kupigania nafasi ya kuingia kwa Mkapa Jumapili, twendeni pale jamani, tukaenjoy mziki mzuri, lakini pia tukaenjoy game nzuri kutoka kwa wenyewe wanaojua mpira Tanzania. Mpoto upo? Kuna wanaojua mpira na kuna wale wanaojifunza mpira ambao nasikia wanaenda Lagos, wananania wanasema datu Lagos. Wacha wakatandikwe. Jamani, nawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Jamani, msinichoke, msinichoke. Wakati niko hapa chini na wapeni matukio ambayo yanaendelea. Mheshimiwa Fred Vunjabei aliniambia ameongea na Mheshimiwa DC wa Temeke, Mheshimiwa Jokate ametuhakikishia ulinzi wa mali zetu na sisi wenyewe. Amenipa hiyo taarifa na Mheshimiwa Jokate ametuhakikishia siku ya Jumapili tutapata ulinzi wa mali zetu na sisi wenyewe. Naomba muda huu nimuinue DJ ambaye kwa namna moja au nyingine nisipomuinua nitakuwa nimeitendea makosa sasa.
One team, one team. Bana, maneno yote yameshasemwa na hawa wakubwa zangu hapa, lakini ninachofurahia ni kwamba tarehe 19 mwezi wa 9 Jumapili ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo niacheni nikiwa na furaha kuanzia wiki hii mpaka Jumapili. Nawakaribisha wote na birthday yangu itafanyika pale pale Kidimbwi.
Unapenda kusafiria slope wewe? Hawa mnaona nyuma yenu ni mashabiki wamejitoa kwa sababu ya timu ya Simba. Watu mnaona waliokuwa juu kule na huko nyuma yenu, waandishi wa habari, ni mashabiki wa Simba wamekubali kukaa juani. Hii inatoa picha gani? Hii inatoa picha, inatoa taswira kuwa Simba ni ya wote. Simba sio timu ya mtu mmoja. Simba haiwezi kuendeshwa na mtu mmoja. Simba ni taasisi, kama taasisi inaendeshwa na watu na wawekezaji. Nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru kaka yangu, baba yangu Try Again, Bwana Salim. Amekuwa nguzo imara, amekuwa moyo madhubuti wa Simba, amekuwa akihakikisha kuwa Simba inafikia malengo. Ndugu zanguni, uwekezaji katika mpira unahitaji moyo. Sisi sote tunatafuta pesa hapa. Sisi sote tunatafuta pesa, lakini uwekezaji katika mpira unahitaji moyo. Uthubutu aliofanya Mo Dewji kuweka pesa zake kwa Simba kuhakikisha timu inafanya vizuri ni jambo la kumshukuru sana na kumwombea maisha marefu, Mungu amwepushe na husda. Lakini jambo zuri zaidi, hii naomba Asha Baraka na watu wanaoisikia wanifikishie salamu zangu kutoka kwa hawa wasanii. Maamuzi walioyafanya bodi na management kukaa kimya wakati wakinyoshewa vidole na watu wasiojitambua, ile ni heshima inaonyesha kuwa Simba ni taasisi imekuwa. Niwaambie tu, ukiona taasisi inanyoshewa vidole kwa maneno yasiyokuwa na staha, alafu taasisi imekaa kimya, jua hiyo taasisi imekuwa na watendaji wake wana hekima ambayo imetukuka. Kaka yangu Ezekiel, umeona umati huu na wapembeni waliokaa juani. Hawa watu wanaumia, hawa watu wako tayari kupoteza muda wao na chochote kwa sababu ya Simba. Naomba ukaongee na wachezaji, naomba ukaongee na management, kaongee na Babra. Hawa hakuna wanachokitaka chochote, hakuna chochote wanachokitaka. Sentano sumni hawakitaki kutoka Simba, japo wana deni kubwa, wanataka ushindi.